Tunakuja sasa dakika 10 10, sio? Dakika 10 10. Alafu tunaomba wale wako hapo kidogo tusonge nyuma. Tusonge tu nyuma kidogo inshallah. Hizi dakika 10 10 na sijui ustadhi uko tayari eh? Naam, kwanza karibu Sheikh wetu Sheikh Ibrahim, karibu sana. Mungu akulipe kila la kheri kwa kupata muda kuweza kufika kwenye mkutano. Asante sana. Na pia nikimwangalia naona pia kuna Sheikh Hassan, karibu sana Kidume. Mungu akulipe kila la kheri kwa kupata muda kuweza kufika hapa. Sasa nafikiri hizi hoja ambazo wametoa na kuna aya za Qur'ani zimetolewa, lakini nilikuwa nafikiri tunataka tutapewa tafsiri mzuri, lakini tumepigwa chenga. Ndio maana nimesema kusoma Qur'ani kwanza mpaka upige nini? A'udhu billahi minashaitani rajim. Sasa tatizo, wewe unasoma Qur'ani bado hata hujamlaani shaitani. Sasa anakupa tafsiri anazotaka yeye na ufafanuzi anaotaka yeye. Kwa hiyo mimi wacha nimpee mwalimu, nafikiri umemsikiliza vizuri Frederick Ndacha, nani anaitwa Frederick Onyango, kwa dakika zake 21 alizozitumia, lakini akaacha dakika moja. Hiyo ilikuwa ni dakika moja, na hiyo nafikiri haitatusaidia chochote. Hizi dakika 10 Yarit, tafadhali, magugu yote ambayo ameyaweka fagia sasa. Salamu alaikum.
Waislamu takbir. Allahu Akbar. Kwanza nataka tupige takbira moja ya nguvu. Kila mmoja aliyekuwa hapa, kabla sijaanza muda wangu, hakuna asiyemjua Sheikh Ibrahim ambaye amefanya kazi kubwa sana katika da'wa, pamoja na kila kitu, lakini amefanya Uislamu ukaheshimika.
Hapa Nyeri ulikuja
Anaenda kwenye debate hapa, amekuja kwa heshima ya kwamba na yeye ana familia Isiolo, amekuja kwa hiyo heshima tu, ndio akasema wacha nikuje nyumbani kidogo. Ana miaka mingi hajakanyanga Isiolo kufanya dawa, ni heshima yetu sisi, amekuja hapa. Hata mihadhara za Isli huwa haingii, ambao mko huko mnajua, au sio? Lakini leo kwa heshima hiyo aliyotufanyia, naomba tupige takbira tatu. Takbir! Hiyo nimefuta, hata haijafika mahali, hata haijapita moti. Tunarudia tena. Takbir! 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 Karibu babangu, hao wote wallahi wanakupenda wote. Naomba inshallah njoo hapa uongee dakika moja. Huyu hajaongea kitu, huyu kijana wa Isiolo Boys. Umeona vile amevaa? Onyango. Amevaa kama Isiolo Boys, hajafika chochote. Naomba wasalimie kidogo alafu niingie dakika 10 inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah
Kana kaba.
wassalatu wassalam ala rasulillah washabi ajmain, ama baad. Kwanza nataka kuambia mimi kwanza ni mzaliwa wa hapa hapa, nimesoma hapa Wabera, nimesoma hapa Isiolo Boys. Alhamdulillah, Isiolo Boys mpaka form 4 nimemaliza Meru High School huko form 5 na 6 mpaka huko university. Au sijui ni shule gani walienda. Huyu kwanza Ndacha huyu anataka, unajua katika TikTok, katika mtandao niko na followers karibu milioni 1.5. Sasa huyu alienda kwa mtandao juzi, oh, ule Ibrahimu Waria alikataa kufanya nani mjadala. Nilikuwa nanyoroshana na wazungu kutoka Amerika huko, nikamwambia njoo basi uongee dakika 2, akasema hapana. Huyu hapa. Jambo la pili, huyu mwingine hapa kanikimbia juzi. Huyu anavaa suti ya Kikomba, huyu anasema sijui ni ya wapi. Unajua mimi situkani, lakini tunaongea haki. Kwa hivyo hawa mimi sifanyagi mjadala na hawa. Oh, soma hiyo Qurani, Muhammad, unaona hakuna ubishi. I speak with people who know English and who understand what they want to know. Tunazungumza na watu ambao mababa zao hawa wanakunywa supu tu, wanadandia tu. Angalia kwenye TikTok, kwenye YouTube, Mjadala Sheikh Ibrahim na wazungu wametoka Amerika, wale waliwaletea hawa dini, tunawanyorosha na kuwatupa nje ya dirisha. Hawa ni nani? Lugha hawajui. He doesn't even understand what he's talking about. Hiyo hata kwanza nikiongea hajui. Wacha niongee lugha ya kimama ya mama ya nyumbani huko kwao. Ũhoro ũcio mũtiranyita nĩ kũhũra tu thuti bas. Ũka haha Muhammadi, Muhammadi, hey, no. Come with special facts and points. Nilikuwa nakuja nasikia anaongea, toa hiyo aya, anapandika aya makiraka, yaani kiraka iende vile yeye anataka. Qur'ani huko huko, kijana.
Nipo.
Wacha nisiwape aya, watakimbia. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni salamu tu, kesho msipande basi mkakimbia, tuko hapa hapa.
Waislamu takbir! Waislamu raha sio raha, raha sio raha. Yani sisi vijana ambaye ni taabani maskini tumewatoa jasho, na simba wa dawa atawafanya nini? Hisi ni sawasawa na kuua mbu na nyundo. Hii ni dhulma. Lakini hivyo hivyo tu, kesho kipara itamea nyasi. Sasa dakika zangu 10 naingia Mwenyekiti samani, naingia kwenye dakika zangu 10. Nilipoanza dakika 20, kama mnakumbuka, niliwapatia aya 10 na ngapi? 12. Katika aya hizo 12 ametoa aya moja tu kwenye Qur'ani 450, na nikatoa na nikasema atarudia. Rudia hiyo aya sasa, sikiliza vitu.
450 ya Al-Qur'an Al-Karim inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Hakika wale wanaomkanusha Mwenyezi Mungu na mitume yake na wanataka kutenga baina ya Mwenyezi Mungu na mitume yake
Safi. Na wanataka kutenga baina ya Mwenyezi Mungu na mtume wake.
kwa
Naona rafiki yangu Kaileki hapa bwana, muda mrefu na kusalimia. Mashallah.
kusema wengine tunawaamini na wengine tunawakataa, na wanataka kushika njia iliyo katikati ya haya,
Ndio. Wengine tunawaamini. Safi. Wanataka kushika njia iliyo katikati ya hayo. Endelea.
si ya Kiislamu hasa
Sio njia ya Kiislamu kabisa,
wala ya kikafiri.
na hawataki kuitwa kafiri.
Hao ndiyo makafiri kweli kweli.
Hao ndio makafiri kweli kweli. Akasema hii ni wale ambao wanampinga Paulo. Enda kwenye maelezo, sikiliza Qur'ani. Qur'ani haisomwi na suti. Qur'ani inasomwa na kanzu safi nyeupe kama hii yangu.
Maadamu Mwenyezi Mungu amemkiri kuwa mtume ni wake,
Maadamu Mwenyezi Mungu amekiri kwamba Mtume Muhammad ni mtume wake,
na wewe ukakataa kuamini
na wewe Unyango na Ndacha mkakataa kuamini
kama Wayahudi walivyomkataa Nabii Isa
kama Wayahudi walivyomkataa Bwana Yesu.
na Manasara pamoja na Mayahudi wanamkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Safi. Ndiyo. Sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hao ndio makafiri kweli.
Kweli
Kwa hivyo ukimkataa Nabii Muhammad unakuwa kafiri kweli.
kweli kweli,
Akakuja akasema ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitumia hila. Allah anasema ndani ya Qur'ani, Waislamu wanaelewa, nataka nifafanue tu. Allah anatuambia wa makaru wa makara Allah. Kuna watu wanaleta hila mbaya na Allah analeta hila ya kupindua hila ya makafiri. Kwa hivyo kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kupindua hila za nani?
makafiri ya watu ya watu.
Makafiri. Wallahu khairul makirin. Mwenyezi Mungu ni bora wa kupanga. Sasa hiyo aya, swali tu, hila na Mwenyezi Mungu kupanga na Paulo kuwa mtume inahusiana wapi? Hiyo aya ndio imefanya Wakristo waamini Paulo ni mtume kwenye hila. Hai make sense. Kwa nini aya nilizotoa kwenye Biblia umetoroka zote? Kwa sababu gani ametoroka? 3:7 wa Galatia. Twende vitu.
3:7 Wagala inasema hivi 2:7 Wagalatia imefika, inasema hivi Wagalatia 2 mstari wake ni wa 7.
Naam. Nianzie na 2:7. Ndiyo.
Bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa nimekabidhiwa Injili ya wasiotahiriwa,
Bali kinyume cha hayo, Paulo anasema yeye amekabidhiwa injili ya watu wasiofanya nini?
wasiotahiriwa, kama vile Petro ya waliotahiriwa.
Endelea. Kumbe injili ya Petro ni ya watu walio, na injili ya Paulo ni watu wasio.
Tahiriwa, tahiriwa.
Onyango, ukikuja hapa tuambie ukweli, iko ama iko na socks?
Injili yake ni gani?
Ni gani, ya watu wasiotahiriwa au waliotahiriwa? Ngoja utufundishe hiyo, kwa sababu tunashangaa ni injili gani. Onyango siwezi ongea kwa Onyango, tuwezi ingia. Onyi, tulia tulia, Onyi, sio wewe, nataka huyu sasa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameshatuwekea wazi, sisi hatumpingi Paulo kuwa ni nabii wa Mungu. Ni Biblia 15:9 Wakorintho wa kwanza
Wakorintho wa kwanza 15.
15:9 ndiyo ndiyo.
Inasema hivi 15 mstari wake ni wa 9 wa Korinto wa kwanza.
Ehe, naam.
Samahani, nimeshafika wa pili.
Wa pili 15:9.
15:9 inasema hivi, Wakorintho wa pili 15, haijafika 15.
Naam. Harakisha baba. Aya, badilisha kama hiyo 12:7.
15:9 inasema maana mimi ni mdogo katika mitume,
Ehe. Naam. Paulo mwenyewe anasema maana mimi Paulo ni mdogo katika mitume.
inasema mitume nisiyestahili kuitwa mtume, nisiyestahili mtume
Rudia. Kuitwa nisiyostahili.
kuitwa mtume,
Kwa hivyo Paulo anasema hastahili kuitwa nani?
mtume,
Sasa Waislamu nawafundisha akili yao kwa sababu si ndo walimu wetu. Andiko linasema kwa sababu mimi ni mdogo katika mitume. Ndacha na akili yake atakuja kusema hii ni mawe ndogo na hii ni mawe kubwa, yote ni mawe. Mawe ndogo inaitwa changarawe, haikui mawe tena. Umeona eh? Usitudanganye. Yeye amesema ni mdogo katika nini?
mtume,
Ambaye mtume huyo hafai kuitwa nani?
mtume,
Kwa hivyo kuanzia leo Isiolo, Paulo hafai kuitwa nani?
mtume.
Wakristo, haleluya. Wamekufa wote, hakuna Mkristo. Jana si nilisema walibaki wawili, imeisha Ukristo. Sasa ni Uislamu tupu. 2:12:7 kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho ngapi?
Mwalimu wa kwanza tulia, alisema Waislamu wameletewa mtume ameletwa kwa watu wasiojua kusoma. Kwa hivyo Waislamu sisi hatujui kufanya nini? Kusoma. Kweli kabla ya Uislamu, kabla tufundishwe, tulikuwa hatujui kufanya nini?
Kusoma.
758 Qur'ani. Angalia Qur'ani inajibu kila kitu. Kwa nini nyinyi mnatoroka? Yesu alisema Paulo ni ibilisi atakayewatia watu gerezani. Hamjaguza. Yesu alisema kwamba yule muongo atasema amekutana na mimi katika Dameski jangwani, ni nabii wa uongo. Hamjagusa. Yesu alisema kwamba huyu atajifanya Muisraeli na sio Muisraeli. Hamjaguza. Ulikuja kutuletea oh, ni mtu niliyetahiriwa wa kabila ya Israeli. Paulo anasema hapana, hiyo ni uongo, mimi injili yangu ni ya watu wasiotahiriwa. Sasa wewe tukuamini wewe, tuamini Biblia au tufanyeje? Twende vitu baba.
Alisema by birth ni nationality.
Alisema bye bye. Yaani Paulo anasema mimi ni Mrumi wa kuzaliwa. Akasema hapana, wa kuzaliwa sio by birth. Yaani kuzaliwa sio by birth. Ndio inaitwa cheti cha kuzaliwa, yani birth certificate. Mimi birth certificate yangu inasoma hapa Isiolo, Kenya. Siwezi enda kusema kwamba ni mimi mtu wa sehemu nyingine. Birth certificate ya Paulo inasoma Italy, Rome, Vatican.
Yeye si Msabato,
Ni si Msabato, ni Mkatoliki.
ni Mkatoliki.
Nyinyi wa Sabato mnamdandia nabii wenu ni Helen Gabriel White, Helen Guild White. Rudini kwake, alitoka Michigan 1854 akaanzisha kanisa ya kwanza ya Kikatoliki Kisabato. Twende vitu baba.
Asema ewe Nabii Muhammad
Na wakiweka kesho ya Muhammad, kesho kutwa ni ya Helen G. White.
kabisa, wachague wenyewe.
Twende vitu. Ndio.
Enyi watu, hakika mimi ni 158 757 ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi, asiyejua kusoma wala kuandika,
Enyi watu. Unasoma nini baba? 757. Asante. Sikia, Mtume Muhammad mwenyewe alikuwa hajui kusoma na kuandika kama Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu angekuwa anajua kusoma na kuandika, watu wangesema amejifunza kwa mtu fulani. Sasa Mungu akamleta maksudi annabiyul ummi. Endelea.
na juu ya hivi
Na juu ya kwamba yeye hajafundishwa kwenye chuo chochote
atafundisha mafundisho haya ya ajabu ya Uislamu.
ya nini? Kumbe aliyetufundisha haya mafundisho ya ajabu ambaye leo wanaishangaa Ni nani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye wanamwona ameandikwa kwao katika Taurati na Injili.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye katika na kumbe inatuambia alikuwa ameandikwa katika Taurati na Injili. Na Onyango alisimama hapa akasema Paulo alienda Arabuni, si ni ukweli? Alienda Arabuni kufanya nini? 1:13 wa Filipi 1:13, wa Efeso 1:13
Wafilipi, Waefeso 1:13,
ama Galatia 4:21, yote mbili nzuri. Twende vitu.
ni Wagalatia,
Wa Efeso 1:13 iko sawa.
Waefeso 1:13. Inasema hivi, samahani nifike hapo mara moja mwalimu.
Ndiyo.
Waefeso 1:13 inasema mstari wake ni wa 13.
Ndiyo. Naam. Safi.
Katika huyo inasema nyinyi pia katika huyo
Katika huyo nyinyi pia katika huyo
mmekwisha kulisikia neno la kweli,
mmekwisha kulisikia neno la kweli.
habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi, aliye mtakatifu, ndiye aliye
Safi. Ndiyo. Asante. Safi. Ndiye. Arabuni. Mtume Muhammad ndio ametokea Arabuni. Paulo alienda kutafuta tafuta namna ya kubadilisha Uislamu. Alipofika huko akapatana na kizinga. Hiyo ni topic nyingine, tukirudi tutajua kilichompata. Hapo siingii. Namwachia akuje arukeruke.
Kwanza nafikiri ndugu yetu ametumia dakika zake 10. Hii ilikuwa ya nani tena? Hii ni yako eh? Yaani kila mtu ana chombo chake huko eh? Haya. Zama zetu hizi vitu zilikuwa hakuna bwana. Haya, nafikiri Ndacha amekuja hapa amejitetea na Sheikh Ibrahim. Maana tulia tu, tulia tu. Wewe tulia tu, sio na haraka. Maana huyu naona amekuitaita sana, amekutaja taja sana. Lakini unajua kuna msemo mmoja wa Kiswahili unasema mtoto akililia wembe ufanyeje? Sasa mimi naona labda anakutaka sana na ni ile style ya mtoto akililia wembe ufanyeje? Mpe. Huyu mzee wetu huyu nafikiri wale wazee anaopambana nao ni wale waliowaandikia hawa vitabu. Lakini si unajua lazima hawa ajitetee, lazima akija hapa arukeruke kidogo, atoe sauti, sauti kidogo ibadilishwe kidogo. Akikoa namna hii, akisema haleluya, mnapiga makofi, sio? Lakini sasa kuna hoja hapa ambazo zimewekwa mezani, na mimi naomba sana tafadhali, kwa sababu kuna baadhi ya vitu hapa ndugu yetu ameweka, tumesema hayo ni magugu katika shamba, lazima yaondolewe na yataondolewa kwa dalili na hoja, kwa sababu hapa mimi nafikiri Sheikh alipotoka hapa Yarid, Mohamed Yarid, yote hapa ametueleza, sio kwamba tunamkataa Paulo kwamba ni mtume eti tunakataa bila sababu. Ziko sababu za msingi. Alafu kuna siri moja nataka niwaambie kabla sijamkaribisha mwalimu wa kuuliza swali. Kuna aya nyingi zimesomwa hapa kama Tito 1:1, sijui Wagalatia 1:1. Nyinyi mnajua hizo zilizosomwa ni nini? Mnajua ni nini? Mnajua? Wangapi wanataka kujua ni nini? Wainue mikono. Zote hizo zinaitwa nyaraka. Ndio maana unaitwa waraka wa Paulo kwa Tito, waraka wa mtume Paulo kwa nani? Sasa kumbe waraka kwa lugha nyingine ni nini? Barua. Barua ya nani? Sasa wanatusomea barua, barua alioandika mwenyewe Paulo. Paulo akijiita yeye ni nani? Ni mtume. Lakini haina shida, someni nyaraka, lakini swali letu liko pale pale, kampa nani utume Paulo? Nani kampa utume? Nafikiri Sheikh Ibrahim wao ndio wanauliza swali. Haya, dakika 5 Sheikh Ibrahim, alafu dakika 5 mtapewa tu, hakuna shida bwana Onyango na Ndacha, mtapewa tu. Kwa hiyo Sheikh Ibrahim dakika 5 ni zako bwana, alafu atauliza swali. Haya, Sawa.
Okay.
Naambiwa Utauliza swali dakika 2, alafu dakika 5 Sheikh Ibrahim anakuja kujibu hapo. Haya, dakika 2. Mtoto akililia wembe, mtoto akililia wembe. Haya, nani anauliza swali? Haya, Mwalimu Ndacha, njoo uulize swali dakika 2, alafu tuweze kumpatia Sheikh Ibrahim dakika 5 aweze kujibu swali.
Alafu wewe ni mwenyekiti. Sasa wewe ni mwenyekiti na unauliza swali. Si uchukue microphone tukupee uulize swali. Sasa unasema wewe ni mwenyekiti na unauliza swali. Sasa umeuliza nani?
Haya, uliza swali, acha malalamiko.
Haya, mimi nilikuwa nakuonya wewe mwenyekiti. Mimi nataka huyu. Huyu ndiye nataka. Na amejileta mwenyewe. Sasa anza kunihesabia hapa niulize swali. Swali yangu nataka msikilize, wale mnaosikiliza. Waislamu kwa Wakristo msikilize swali yangu. Uone kama watajibu ama watajibu wakiulizwa na mukala. Sasa ninauliza msomaji,
Ndio
naomba unisaidie Qur'ani 36:13 na 14.
inasema 36,
Inasemaje? 13 na 14.
inasema hivi, na wapigie mfano wakazi wa mji mmoja hivi, wajumbe wa dini walipouzia,
Inasemaje? Wajumbe wa dini walipoujia mji huo,
tulipowapelekea wajumbe wawili wakawakadhibisha, basi tukawazidishia nguvu kwa mjumbe wa tatu.
twende, wakawakadhibisha. Basi swali yangu linatoka hapo. Swali A, huo mji ni upi? Hawa wajumbe ni akina nani kwa majina yao? Swali B, nichukulie Minhaji Muslim ukurasa wa 42.
Inasema
Inasemaje?
anaviamini vitabu vyote viliteremsha Allah
Muislamu anaamini vitabu vyote alivyoteremsha Allah na nyaraka ya nini?
na nyaraka alizowapa baadhi ya mitume wake.
Kwa hivyo kuna manabii walipewa vitabu na kuna wengine walipewa nyaraka. Swali, Waislamu katika manabii waliopewa nyaraka, muna manabii wangapi walipewa nyaraka kwa andiko? Kwa andiko, msitupe maelezo, ima iwe andiko ama iwe hadithi ya kwamba kuna nabii alipewa nyaraka, kwa sababu Paulo ana nyaraka.
Ana nyaraka, nyaraka, nyaraka,
Paulo ana nini? Na huyu amesema Paulo ana nini? Na tumeona kwa Waislamu kuna manabii walipewa nini?
nyaraka.
Swali A, mji ni gani? Hao manabii ni akina nani? Manabii ambao mko nao walipewa nyaraka ni nani na nani? Kama Paulo hayumo ndani. Ninarudi nyuma yako, usisahau.
Haya, asante sana. Tatizo wewe Ndacha naye unalalamika kama mke wa pili. Shida hii. Hakija hapa analalamika tu. Unajua mke wa pili ndio analalamikaga sana. Masurufu sitapewa, mbona amepewa ule?
Anataka andiko. Mwenyekiti.
Haya, nafikiri
Ndacha anataka andiko, sio andiko.
anataka andiko.
Andiko.
Sawa, tutampatia andiko. Haya, Sheikh Ibrahim, unajua uzuri wa Sheikh Ibrahim anajua maandiko na maandiko. Yes, kwa hivyo Sheikh Ibrahim, huyu bwana anataka maandiko na maandiko yote mkabidhi inshallah. Nafikiri yeye anataka huyu ni kusilimu ndio kitu namsumbua, na inshallah Mungu amjalie asilimu. Tusemeni amin inshallah. Haya Sheikh Ibrahim.
Nakubatiza, nakubatiza. Miaka ngapi niko kwa dawa, waliokuwa mbele yako na mababu zako shindwa kunibatiza. Wewe unibatize kweli nikakule mkimo? Hakuna. Kwanza kabisa baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mwendee Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi niliwaambia nikiwa hapa ni kupiga maandiko viraka bila hata kujua. Oh, hiyo mji ni Antiokia, alafu anawachia hapo. Qur'ani 36 Allah anasema wadrib lahum mathalan ashab alqaryah idh jaaha almursalun idh arsalna ilayhim ithnain fakadhabuhuma fa'azzazna bithalithin faqalu inna ilaykum. Akasema hawa walitumwa Antiokia.
Sasa kama hiyo Antiokia ndio walitumwa na hao mitume walienda huko, Mungu akaona hao mitume hawa ni mitume wa shetani, Mungu akaangamiza, akapiganisha hiyo Antiokia huko kando. Hiyo hiyo aya yake 36 enda chini. Mimi nakwambia hawa ni viraka tu.
CKO. Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio babu, 28 36 28.
Bismillahir rahmanir rahim.
Hujawahi jibiwa kama hiyo. Sikia hiyo sasa.
Inasema hivi 28.
Huyo Paulo alipokuwa huko aliangamizwa kwa sababu yeye sio mjumbe wa Allah, ni mjumbe wa shetani. Nakupa tena maandiko wazi. Statement police station, habari kwa watu wa gazeti, kujitetea kotini, imani yako kanisani. Hapa nakupa andiko. Hapa hakuna viraka viraka na ushabiki ushabiki. Hale ndio huyu mzee, alafu unavaa suti na tai, watu wakuone. Unajua Ukristo ni makofi tu, ushabiki. Hapa hakuna Manchester na Arsenal, hapa ni maandiko, elimu. Soma sasa.
Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio babu.
Na hatukuteremsha watu wake mji huo jeshi kutoka mbinguni ili kuangamiza baada yake.
Aha. Angalia, waliangamizwa, walipigwa ukelele mmoja, wote wakaisha, baada ya kupinga manabii. Akakuja akasema, akatoa hadithi, Mungu anasema ninyi muikubali Qur'ani pamoja na manyaraka za mitume. Hiyo nyaraka ni gani? Suhufi Ibrahima wa Musa, sio ya ngoja kidogo, sio ya Tito wala sio ya Galatia.
Mwalimu wangu
Tito anajiandikia mwenyewe, yani Paulo anajiandikia mwenyewe waraka yake kwa nani? Kwa Tito. Iko wapi ile Mungu alimpatia huyo Paulo akaambia hii ndio barua yangu kuwa nabii? Wewe 6:21
6:21 Qur'ani.
Quran. Ndio babu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Inasema kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake na ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu na kiboko kwa ndacha.
Aha. Ndio. 121.
6:121 nimefika baba.
Suratul An'am.
Inasema hivi, wale wala msile
Wale. Aha. Endelea, shuka haraka haraka.
wala msile katika wale wanaosomewa jina ya Mwenyezi Mungu, yani vilivyokufa wenyewe, maana kula huko ni uasi, na kwa yakini mashetani
Ndio. Aha. Aha. Kwa akini mashetani.
wanawafunulia marafiki zao kubishana na nyinyi Waislamu.
Aha. Ngoja. Unaona? Mwenyezi Mungu anasema mashetani wanawafunulia hao marafiki zao kina Ndacha na Onyango wakuje kubishana na Waislamu. Hao ndio mashetani namba 1. Kwa sababu gani? Wanamtetea Paulo. Haleluya! Paulo mtume, Paulo mtume, Paulo we mjumbe wa nani? 12:7 wa Korinto wa kwanza. Game short.
12:7 wa Korinto wa kwanza inasema, na makusudi nisijivune kupita kiasi
Paulo anasema majivuno nisijivune kupita kiasi.
kwa wingi wa mafunuo hayo,
Kwa wingi wa ufunuo hii ambao Ndacha anatetea sana hapa,
nalipewa mwiba
na nipewa mimi Paulo mwiba.
niwe mjumbe wa shetani,
Aha. Futeni hiyo. Kwa sababu gani? 1:20 Timotheo. Paulo unasemaje? Ukituma kina Ndacha unawatuma wapi?
na katika hao wamo Himenayo na Iskanda,
Na katika hao wako Ndacha na Onyango ambao mimi Paulo
ambao nimempa shetani watu hawa wawili hawa
hawa nimewapa shetani hawa wawili hapa. Paulo anasema, alafu ngoja kidogo, wacha tu.
ili awafundishe haya
Yaani hawa wametumwa na Paulo kutoka kwa nani?
shetani.
Sasa sisi habari ya shetani hatutaki. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Paulo kama ni wale watu ambao wako na akili, wale na debate na wao, ma archbishop, mabishop, mababa ya hawa. Paul inamaanisha nini? Paul. He came to preach A against U universal L law in the Bible Encyclopedia. Hiyo hamjafika nyinyi.
Takbir!
Ukikuja hapa, vijana wangu wanasema Usiwapige sana, watapanda basi asubuhi. Waache tu. Hawa ni blackboard. Si unaona ni mashetani wametumwa. Mimi sijaongea, nini nimeongea?
Biblia
Wewe unakimbilia hadithi, hadithi na bado hujasoma. Qur'ani, Qur'ani na bado hujasoma. Mantiki ya Qur'ani yenyewe hujui. Kama wewe unasema unajua ile ilikuwa namna gani anasema? Ile Kikikuyu ile Kiswahili ya Kikarenga ile.
Maandiko.
Maandiko. Sasa Kiswahili yenyewe inamshinda. Kiingereza na kufahamu ndio atafahamu. Maandiko yanasema. Si useme tu maandiko macio ma Ngai marauga uthie na mbere. Lugha yenyewe na shirabu, maandiko ndio atajua. Lugha yenyewe tabu, maandiko ndio atajua. Jehova matatani. Namaliza Paulo tunamzika leo. Inna lillahi.
inasema hivi, inasema katika kitabu cha Tumaini Kuu ukurasa 1915 inasema Paulo
Soma. Ngoja kidogo. Hiyo kitabu ni ya Waislamu.
ni wa Kristo.
Maliza andiko.
Paulo hakuwa mjumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ngoja kidogo. Sijui wanasomaga kitabu upside down hawa. Yaani mnakuja kutafuta maslahi tumbo kwa Waislamu. Hii balai. Ni Wakristo mnapiga makofi hapa. Ndio Yesu anasema kusikia mtasikia, kuona mtaona, hamtaona wala hamtasikia, maana hamtaelewa. Maana hiyo ni maneno ya shetani. Mathayo 4:10, Yesu anaambia shetani, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa mtegemee Mungu, umwabudu yeye peke yake. Sasa wewe unakuja hapa, Paulo ni mtume, ukinipa hiyo andiko nitasilimu. Wewe kwanza nani unataka usilimu? Hata hatuna nafasi. Watakuja kuzichotea manjumu huko kwa Mose. Balai. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii kazi ya da'wa ni kazi muhimu sana. Hii kazi ya da'wa ni kazi muhimu sana. Unaona hizo vitabu ziko hapo kwa meza, unafikiri zina somo zote? Inaitwa psychological warfare. Yaani ni kukoroga akili ya Waislamu. Hizi vitabu wanakujaga zingine hata ni magazeti. Wanajaza ndio nyinyi muingie baridi. Kama hii Biblia yenyewe wameshindwa, hizi zingine wataweza? Hii kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kazi muhimu sana. Kabla ujumbe wangu, kuna mtu yoyote anataka kuambia Ndacha bye bye? Hawa, kimbia mashetani haraka. Iko mtu anataka kusilimu? Inua tu. Wale wanataka kusilimu wakuja, haya njoo. Kuja. Kimbia hao mashetani. Takbir. Takbir. Kimbia hao mashetani watakupeleka motoni. Sawa eh? Haya, chukua hiyo mic. Lete mic haraka. Wacha kwanza. Wacha tuingie hapo kwanza. Wacha wasikie ilmu. Haya, patia huyu. Inna dina inda Allahi alislam. Bila shaka dini ya haki mbele ya Allah ni gani? Uislamu. Unaitwa nani baba?
Mimi naitwa Eli
Elliot Muriithi.
Muriithi. Yes.
We Mugikuyu?
Nie ndi Mumeru.
We Mumeru?
Eni.
Haya, unataka kuwa Muislamu?
Eni.
Haya. Sema ashhadu an
Ashhadu an la ilaha illa Allah wala
la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulu Allah.
ashhadu anna Muhammad Rasul Allah.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki, apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, na Muhammad ni mtume wa Allah, na Paulo si mtume wa Allah.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, na Muhammad na mtume wa Allah, na Paulo Si mtume wa Allah, si mtume wa Mungu, mtume wa shetani.
Sio mtume wa Mungu, mtume wa shetani. Ambia kina Onyango na ule, waambie bye bye, nimeenda.
Bye bye
Waislamu takbir. Unataka jina gani? Muhammad Ahmed Yusuf Mohamed, takbir.
Muhammad.
Haya, asante sana. Kuanzia leo wewe ni Muislamu. Idris, kamata yeye. Watu wanasilimu, nyinyi blackboard niliwaambia. Usilikuwa unanitaka. Utapunguza kanisa sadaka wewe. Si alikuwa ananitaka? Si alikuwa ananitaka nibatize? Sasa mimi ndio nawasilimisha. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwanza nimekuja jana usiku yote nilikuwa kwa TikTok, nilikuwa na debate, na leo pia usiku nitakuwa kwa TikTok na debate. Was Jesus really crucified? Hiyo ule alewi, unajua. Kwa hivyo ninasema hivi, nyinyi Waislamu msiposaidia hii kazi ya da'wa, hakuna mtu atasaidia hii kazi ya da'wa. Waarabu wako Arabuni wanakaa wanakunywa kahawa. Unajua dini ya Uislamu tuliletewa Uislamu, wakaenda zao wakatufundisha, tukafanya utafiti yetu tukafuata. Hao wakaletewa Ukristo, bado wanafuata nyuma kwa sababu si ya kweli. Sasa mimi naomba Waislamu, hawa vijana ni vijana wenu. Hawa vijana ni nani? Ni vijana wenu. Nataka kila Muislamu ule ana uwezo toe 1000 kwa ajili ya Allah. Mimi naanza kuja hapa, nani atakuja hapa? Idris ama Qasim? Mmoja kuja. Oh, unaogopa? Hii ni ibada bwana. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas. Si namna hiyo? Suratu Nisa. Ndio hivyo Sheikh Qasim kabisa. Hii hapa yangu. Nani mwingine anaongezea hapa kwa ajili ya Allah da'wa iendelee? Nani? Hii mabetri inafanya ni kazi. Mashehe hapa hapa si kwao, wanalala hapa, wanakula hapa, lazima. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabili safan. Na Allah amekupa ahadi, in tansurullaha yansurukum. Utaongojaje nusra ya Allah na hujanusuru dini ya Allah? Nani mwingine inshallah ataongeza? Mimi nimeweka yangu, sawa baba. Nani mwingine inshallah? Mzee wetu, Mwenyezi Mungu akupe umri ulio bora. Allah Subhanahu wa Ta'ala akufanyie hiyo sadaka uliyotoa kwa ajili ya dini ya Allah. Allah akufanyie hijab katika matatizo yote.
Amin.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tibuni wagonjwa wenu na sadaka. Allah awape afya wagonjwa wote ambao uko nao nyumbani.
Amin.
Amin. Nani mwingine inshallah? Mwenyezi Mungu ampe umri uliokuwa mwema. Wapatieni namba.
Namba ya simu 07 42
Na ukituma unainua mkono juu, tunafanya hesabu. 0742 877 268.
877 268.
Mashallah. Mwenyezi Mungu akupe kila la khair. Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu mzee tulikuwa na yeye vijana hapa Isiolo. Sio bana? Zamani wakati ya kina Jenebi, si ndio? Na kina Fakir ama namna gani? Mimi mtu wa Isiolo hapa. 0742 877 268. Wangapi wameweka? Moja hiyo. Nani mwingine ameweka? Mzee ameweka pale mbili. Uko na ngapi sasa hapa? Uko na tatu, ongeza mbili. Inakuwa ngapi? Tano. Nani mwingine pande inshallah? 0742 0742
877
877
268.
268. Nani mwingine inshallah ataongeza, atafanya nusra dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nani mwingine inshallah? Naomba hivi inshallah. Nani mwingine anaweza toa 500, anaweza toa 200? Tunatoa sadaka kwa ajili ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haunipi mimi niende naye, ama unaona mimi naona aibu. Mimi nafanya debate na wazungu, napanda ndege, dola ngapi wanalipa Waislamu?
Sitoi mfuko yangu. Jana, ngoja kwanza nimwambie Ndacha. Unaona hiyo simu inaitwa Nokia 16 Pro Max ni 265,000. Nilinyorosha mzungu, mzee mmoja Msomali akasema, Sheikh, barakallahu fikum, mchukue. Sasa wewe unasema utagongana na mimi wewe, maskini ya Mungu. Nani mwingine inshallah? Kila mmoja atoe ile ambayo ataweza. Chukua kwa dada pale. Allah subhanahu wa ta'ala awape kila la khair.
Amin ya Rab.
Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala afanye mji wetu uwe mji wa amani, mji ambao una baraka, mji ambao watu watakaa katika vyema.
Allahumma amin. Amin. Amin.
Matatizo yote katika mji na katika watoto wetu na katika manyumba zetu Allah tuondolee. Kwa haya yote ambayo tunayafanya kwa ajili ya kutangaza dini ya la ilaha illa Allah.
Amin ya Rab. Illa Allah Muhammad.
Kila mmoja atoe ile anaweza, atoe 100, atoe 200, atoe 50. Kama huna fanya dua. Inshallah. Kujeni tu inshallah. Hebu njoo inshallah. Kila mmoja akuja. Leteni inshallah. Unajua watu wanashindwa waweke wapi? Weka hapa chini. Hizi zote ni kamera, ni nini? Tunafanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Barak.
Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri.
Amin.
Kama unamuogopa Allah na unamwamini Allah, na kama unampenda Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na unajua dini yako ni dini ya haki, na kweli Allah atakulipa fil dunya wal akhirah, njoo hapa.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Hata kama unaweka hapa chini. Haya, njoo hapa. Mbona watu wa Isiolo mnalenga hivi?
Barakallahu fiik.
Hii ndio dawa itaendelea? Hivi ndio dawa itaendelea? La hasha. Dawa inataka moyo. Minal mu'minina rijalun sadaqa, ndio Allah anasema. Mbona wewe unataka wewe Allah akupe, lakini wewe hutaki? Katika aya zote Allah anasema alladhina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, atiu Allah wa atiu rasul.
Yunfikun.
Kwa hivyo tufanye kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tulete hapa inshallah. Tayari hii ndio imetosha. Hii ndio imetosha hii. Uko na ngapi kwa simu? Haya, 4. Na wewe uko na ngapi? Hiyo 4 toa mpatie huyo. Inakuwa ngapi? 4 na 4 ni ngapi? Ongeza hii. Inakuwa ngapi? 10. Sisi ndio tunajua maana ya sadaka. Mashaallah. Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa fil dunya wal akhirah. Ukitoa moja Allah atakupa 10. Sasa nimetoa ngapi? Kuna siku ukikuwa na imani na Allah mambo inakuwa sawa. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atulipe kila la khair. Allah subhanahu wa ta'ala atupatie kila la khair.
Amin.
Allah subhanahu wa ta'ala riziki zetu zikiwa mbinguni.
Alamin. Amin.
Kama ziko katika ardhi Allah azitoe.
Rahma maana yake nini? Rehma maana yake ni utume.
Kama ziko mbali Allah akaribishe.
Qur'ani iko wazi.